Bwana kocha wa Tunisia, kocha wa timu ya taifa Tunisia, yes, ambao wapo kundi moja na Taifa Stars, lakini pia wapo kundi moja na Uganda, wapo kundi moja na Nigeria. Amezungumza juu ya kiwango bora ambacho amekuwa nacho Ibrahim Abdullah Bacca, na of course Ibrahim Abdullah Bacca anastahili maua yake, kiwango chake bora ameudhihirishia umma au ameudhihirishia Afrika kwamba yeye ni beki wa thamani ya juu mno. Inawezekana ndio beki bora ambaye amefanya vizuri zaidi katika michuano hii tangu kuanza kwa hatua ya makundi, kwa sababu ukija kuangalia tumeshuhudia michezo kadhaa. Tumeshuhudia mechi ya ufunguzi Morocco dhidi ya Comoros ambao Morocco alishinda goli 2. Tukashuhudia pia mechi ambayo ilichezwa kati ya Angola na South Africa, ile mechi ilitoa GG. Pia tulishuhudia mechi ya Mali dhidi ya Zambia, tulishuhudia mechi ya Misri dhidi ya Zimbabwe, tukashuhudia mechi ya Congo dhidi ya Benini, lakini pia ambayo Congo pia alishinda goli 1. Tumeshuhudia pia mechi ya kukata na shoka ambayo ilikuwa ni Nigeria dhidi ya Taifa Stars. Mwisho tukamalizia mechi kali kabisa Tunisia dhidi ya Uganda. Lakini sasa moja kati ya vitu ambavyo amevionyesha bwana Ibrahim Abdullah Bacca ni vitu adimu sana, kuweza kumzuia mchezaji beki, ni striker ambaye anatajwa zaidi katika viunga vingi sana, beki kutoka Galatasaray kule Uturuki. Huyu beki bwana Victor Osimhen alikuwa katika klabu ya Napoli kule Italia, alifanya mabalaa kweli kweli. Ukimtaja Victor Osimhen, kwanza Didier Drogba mwenyewe anakuambia Victor Osimhen ni jitu la mtumba. Kuna vitu anavifanya watu wengine hawawezi kuvifanya, lakini kwa kile kilichotokea kwa Ibrahim Abdullah Bacca ni exceptional, yani ni cha kipekee zaidi, lakini pia alionyesha ni kwa namna gani mpira wa Afrika unakuwa, lakini hawavumi wamo. Yani Victor Osimhen mpaka leo ukimuuliza kuhusiana na Ibrahim Abdullah Bacca lazima atakueleza vizuri kwamba Bacca ni moja kati ya watu ambao ni wazuri zaidi, ni wachezaji ambao wana kiwango bora, performance zao zimeenda sana. Sasa kocha wa Tunisia anasema bwana, tumeshinda dhidi ya Uganda kwa sababu tayari tulikuwa ni mahesabu yetu ya mechi ya kwanza tuhakikishe tunapata alama 3, kwa sababu hata ukiangalia mchezo ambao tulicheza ulikuwa unajieleza hivyo. Lakini mechi inayofuata tutakuwa dhidi ya Tunisia, Taifa Stars ambao wametoka kucheza na wamepoteza dhidi ya Nigeria. Wameonyesha mpira mzuri sana. Safu yetu ya ushambuliaji mara nyingi sana inategemea mashambulizi kutoka maeneo ya pembeni, lakini Taifa Stars wanaye mtu mmoja tu ambaye anazifanya kazi zote zile, ambaye ni Ibrahim Abdullah Bacca. Sasa kama kocha ataingia na plani ile ile itatuwea vigumu sana, kwa sababu Ibrahim Abdullah Bacca imeonekana ni mtu ambaye ni mwepesi, ni flexible, alafu juu anaenda, chini anaenda, yani vyovyote utakavyokuja ndivyo ambavyo anakupokea. Kwa hiyo inaweza ikaleta ugumu kwa wao kuweza kuconsider au kuscore, kwa sababu tayari ina maana Taifa Stars washauangalia mchezo wa Tunisia dhidi ya Uganda, kwa wanaelewa kabisa wao wa Tunisia wanacheza vipi. So uwepo wa Ibrahim Abdullah Bacca tayari ushawashtua na wao kuona kwamba inawezekana wanatakiwa waongeze juhudi kiasi gani kuweza kuvunja safu ya ushambuliaji, safu ya ulinzi ya Taifa Stars. So ni moja tu kati ya vitu ambavyo ni kwao imebaki ni mtihani, subject to verify, kuangalia kwamba je, wanaweza kupindua ajenda za Ibrahim Abdullah Bacca. Ndicho ambacho.